Alexander TV for professional update.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind the camera nikiwa na toto letu I say international boy, I mean Pichen, na leo ni full my story na Mrs Chocolate. Yes, inabidi kufurahia kabisa exclusive hii hapa ambayo tunakwenda kuendeleza. Yes, bila kusahau tarehe 31 mwezi wa 12, yes, kuna makufuru ambayo anakwenda kufanyika kule ni Nyaru Festival chini ya usimamizi wa Alexander TV Online na The King nikiwa kwenye microphone. Sister, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Mimi kidogo afadhali kidogo.
Uko poa?
Siko poa sana kivile, lakini sasa hivi ni kidogo mwili wangu uko sawa.
Upo poa sana kivile. Nini kinakusumbua?
Mimi kiukweli nimeumwa sana. Ya, nikizani niko kimya kwa muda mrefu, naumwa. Sema sio kwa sababu naumwa ndo ile mtu umesikia kichwa tu ushaenda kwenye media, mimi naumwa kichwa sijui na nini vitu kama na hivyo, lakini afya yangu haiko sawa.
Okay.
Yeah.
Pia tulitembelea status zako, ulikuwa ukiomba watu wakuombee sana. Ina maana kwamba ulikuwa unaumwa sana na ukavujisha baadhi ya picha ambazo ulikuwa labda upo ndani kwa hoi ya watu walikuwa wanakusevia, yani tuseme doctor alikuwa anakutibu. Yes, ilikuwa inatokana na nini na ni magonjwa gani zaidi sana sugu ambayo alikuwa anakusumbua?
Mimi malaria ilikuwa ni kali na isitoshe typhoid pia ilikuwa imeshapanda kwa kiwango cha juu. Kwa nimekaa kwa muda kweli ndani, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri, nimetumia dawa. Ya, sasa hivi niko sawa.
Ya, pia kwa sisi watu ambao ulituomba msaada tukuombee uwe sawa na wengine na kadhalika, sasa hivi umekuwa sawa, unaongeaje neno hilo?
Mimi kwa wale walioniombea nawashukuru sana. Nawashukuru sana sana kwa sababu nimesimama.
Okay.
Ya, nimesimama tena. Ni jambo jema, nimependa. Waendelee kuwa na moyo huyo kama walionao. Mimi mwenyewe nitawaombea pia.
Okay. Naamini kwamba Mrs Chocolate kati ya wanawake ambao wamejichukulia wa fans wengi na watu wengi ambao wanamfuatilia, lakini sasa hivi wana drop comment kuwa Mrs Chocolate nyimbo zake hatuzioni licha kuwa anaumwa.
Mimi sasa nafanyaje kitu? Unajua afya bwana, afya ndo mtaji wa kila mtu. Yeah. Kwa pale ambapo siko vizuri kiafya natakiwa nikae chini, nikishakuwa sawa ndo mambo mengine yaende.
Okay.
Kwa sasa hivi nimekuwa sawa, wategemee sasa vile vitu nilivyoviandaa nitaanza kuviachia moja baada ya lingine.
Yes, sawa. Nadhani kwamba afya ndio kila kitu na sasa hivi unakwenda kurecover na unakuwa vizuri. Pengine labda kuna muda ambao angetarajia ama suni kuna jambo ambalo umewaandalia wewe kama Chocolate.
Ya, kuna jambo lipo. Unaona, kuna jambo lipo. Sema kuna kitu ambacho kidogo kilikuwa kwa upande wangu hakijakaa vizuri kwa sababu kuna kazi ambayo nilikuwa nimeiandaa na Stone Wiz. Hiyo kazi ilikuwa itoke muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi imesimama kutokana na management yangu kidogo, kuna mambo yalijitokeza. Kama mwanzo nilivyosema, sisi ni binadamu, kila kitu kwa binadamu kinawezekana. Kwa manager yangu pia kuna matatizo ambayo yamemkuta, ndio maana hilo jambo limefanyaje, limesimama. Na isitoshe tena meneja yangu bado yuko kwenye hayo mambo haya, ameshakuwa sawa, sasa tutengeneze, mimi naye nimeumwa. Kwa
Yaani mambo yanaingiliana ingiliana.
kila yani hivyo tu, lakini mimi nina imani hakuna kitakachoharibika palipo Mwenyezi Mungu.
Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera nikiwa na kubwa la madui, I mean international boy Pichen, na leo ni full my story na Mrs Chocolate. Tunazidi kuupiga mwingi. Yes, fuatilia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, nadhani kwamba kuna mambo aliingiliana kwa collaboration ya wewe na Stone Wiz. Hivi mashabiki zako wamebaki njia panda, unawaambiaje kuhusiana na hilo swala? Litakuwepo ama alitokuwepo tena, limekuwa cancel direct?
Hamna, litakuwepo, ile kazi ipo, japo Stone Wiz anahitaji sana ile kazi kwa sababu nimeona mara nyingi, niliona aliweka mpaka status ananiambia anirudishie gharama yangu ili mradi nyimbo hiyo ya kwake. Ya, ile nyimbo ni nyimbo yangu. Na sio kwamba ni kazi zangu mimi nimezistopisha, sijazistopisha. Umeona, ni mambo tu yanaingiliana, mambo ya kidunia. Sisi ni binadamu.
Okay. Okay.
Ya, matatizo waga yanamfikia yeyote yule. Kwa sasa hivi Wanivumilie, na naweza nikamwomba pia Stone Wiz awe mvumilivu.
Okay.
Sawa, ile kazi ni kubwa, ni kazi nzuri. Kwa nitaitoa tu hivi karibuni, mwaka uwezi ukaisha, na nina zingine nyingi zaidi ya ile pale pia ninazo, na zenyewe pia nitaziachia.
Yes.
Kikubwa tu ni uhai. Sasa hivi naendelea vizuri. Japo sijipendi nilivyo, nimepungua sana. Ndio maana mara nyingi sasa hivi hata kwenye mitandao ya kijamii mimi siposti.
Okay.
Na muda mrefu hata TikTok siweki video yoyote. Haya, WhatsApp yangu status naandika maneno tu, siposti picha yoyote, na nikiposti naweka picha ya muda mrefu. Kwa sababu ya hivyo. Na hata hivyo ya exclusive ni hivyo tu, sikupenda, yani sipendi jinsi nilivyo.
Okay. Yeah, nadhani kwamba mlikuwa mnaandaa kazi nyie na Stone Wiz, lakini kuna kitu kingine ambacho tulifanikiwa kupiga mastori na Stone Wiz. Alikuwa anaandaa collaboration na Surprise Gospel, akadai kuwa suni tu anakwenda kuokoka kama mtumishi Majaliwa. Hilo unalisound vipi na unaliongeleaje wewe kama Chocolate?
Kwanza nilivyoona hiyo exclusive, kabla ya kuiangalia nilivyoona caption nilicheka.
Okay.
Nilifurahi, nilicheka sana. Najua hata mimi pia baada ya kuona ile caption kwenye ile exclusive niliandika na mimi niliweka status nikaandika kwamba na mimi nimefelia wapi?
Okay. Aha.
Mbona mimi ndo sitaki kuokoka, why? Kwa hiyo na mimi hicho kitu nilikiandika. Ni vizuri mtu akishaamua kumrudia Mungu wake, ni vizuri sana.
Okay.
Yeah. Hakufanya vibaya.
Okay.
Japo marafa wetu wote wanaishia huko jamani, tutafanyeje?
Okay.
Stone Wiz anaimba vizuri sana. Kwa acha na masuala ya gospel bwana, anatuachaje hivyo?
Okay.
Sijapenda.
Okay, aachane na masuala ya gospel, anawaachaje? Yaani atawaacha kinjia panda au vipi?
Anatuachaje? Kwanza hata mtumishi Majaliwa nilikuwa napenda sana. Yaani kwenye kundi lao yeye ndo nilikuwa namfuatilia sana. Yaani alivyokuwa akirapu manyoko nyoko mafyoto fyoto raha sana.
Okay. Ehe. Yaani moja kati ya marapa ambao alikuacha vibaya alikuwa ni mtumishi Majaliwa. Alafu pia tena Stone Wiz anataka kuokoka pia. Ah, isee inaumiza.
Hii kwa upande wetu haijakaa vizuri, lakini kama ameona ni sawa ni sawa. Lakini licha ya kuwa mimi nafanya kazi ya nyimbo, lakini sio kwamba nimemwacha Mungu.
Okay.
Sijamwacha Mungu. Kwa nikizani hata yeye pia hata anasema anaokoka. Huku mwanzo kabla hajaokoka pia alikuwa sio kwamba alikuwa amemwacha Mungu, hapana, alikuwa anamuomba Mungu.
Okay.
Kwa aendelee kumuomba.
Okay.
Tusema tunachokiona hapa ni ile labda kuhama. Alikuwa rapa, anakuwa anaimba nyimbo za gospel hivyo tu.
Okay. Okay. Moja kabisa ya neno moja ambalo ongea mtumishi Majaliwa kusema kuwa nilivyotoka mimi kuja kumtumikia Mungu, lakini naona nazidi kuvuta walio wengi ambao wanajua nini maana ya Mungu.
Yeah, ni kweli. Ni kweli, lakini mimi sijui naweza nikaliongeeje kiupana, lakini kwa upande wake yeye ndo ameona kwa mtazamo wake uko hivyo. Si vibaya, ni vizuri.
Aha.
Ni vizuri, umeona. Kwa wacha Mungu ndio tunaenda, na mimi mwenyewe ni mcha Mungu, kuona mimi niko kwa upande wake.
Okay. Ah, kwa na wewe Chocolate suni unakwenda kuokoka au si?
Hapana bwana, mimi ni bishehat.
Bishahati.
Yeah.
Sorry, hiyo neno linakuwa kama vile nanizungua. Ina maana gani?
Mimi ni Muislamu, mimi ni bishehat. Kwa masuala ya kuokoka na mimi hata havihusiani.
Kumbe Muislamu.
Mimi ni Muislamu bwana.
Ila mbona kuna Waislamu ambao wanatoka kwenye dini yao kuja ku Kristo wanaokoka pia?
Mimi labda mwanaume.
Okay.
Mwanaume mpenzi wangu ninayempenda sana.
Okay.
Aamue kwenda kanisani, tuishi pamoja, twende kanisani nitaenda, lakini kwa vingine vingine hamna kilichonishawishi.
Okay.
Mimi bado ni wa Allah.
Okay. Yes, vipi kuhusiana na swala nzima la tarehe 31 ambao ni NYARU Festival na inazungumziwa sana, baadhi ya wasanii wameshazungumza sana na kujitambia sana, na wewe kama wewe unazungumziaje na umejipangaje?
Unajua kuongea sana sio kwamba ndo kutenda.
Okay.
Yeah. Kwa naweza nikaongea sana sometimes nisitendi ipasavyo kama nilivyokuwa nimeongea.
Okay.
Cause nachoomba tu ni ushirikiano.
Okay.
Yeah. Sisi kama wasanii hapa kwetu kikubwa tu ni ushirikiano, kwa sababu tukishirikiana tutafanya kitu kikubwa zaidi. Sio kwamba mimi nikisema nitafanya zaidi ya fulani ndo nitafanya kitu kikubwa, kwa sababu pale sitokuwa mwenyewe, tutakuwa wengi na ladha zitakuwa tofauti.
Okay. Na ladha tofauti tofauti.
Yeah, kwa hata nikisema nitamshinda fulani, sisi siku zote tunaishi hapa, tunafanya hizi kazi, waga tumeshindana vile vile, yani waga ni ushindani.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kwa sababu Tuna jambo ambalo tunatakiwa tulifanye tarehe 31 ndo ionyeshe ushindani. Tunaishi kiushindani.
Okay.
Kwa nikizani siwezi nikasema labda sijui mimi hapa nitafanya zaidi ya Nyagomani, nitafanya zaidi ya Follow, nitafanya zaidi ya Dogo Zuu. Hata nikisema niseme na mwisho wa siku nikafanya tofauti na nilivyosema ni bure.
Okay.
Kikubwa mimi ninachokiomba ni ushirikiano kwa wasanii wote wa hapa kwetu ili sherehe iwe kwa ukubwa, kwa sababu kwanza tarehe 31 tunaenda kufunga mwaka, tunaenda kumaliza mwaka, na ni siku ambayo ni special.
Okay. Okay.
Nikizani kuna walio wengi ambao walitamani wafike siku hiyo, lakini imeshindikana, na mpaka sasa hivi bado na mimi nalia na moyo wangu.
Okay. Okay.
Yeah, namuomba Mwenyezi Mungu hii pumzi anaendelea kunipa, endelee kunipa mpaka nitakapoenda kufunga mwaka tarehe 31.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaona unyama utakuwa ni mwingi.
Kwa yani unyama kule kiukweli utakuwa ni mwingi. Lakini kwa swala la kusema ili mimi nitamshinda fulani, mimi sipendi.
Okay.
Tunashindana kila siku. Watu wanashindana kila siku. Yeah. Watu wanazidiana vipaji kila siku.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea kiuchache au kwa machache, naweza nikasema hivyo tu.
Okay.
Kikubwa na jambo la msingi ni ushirikiano tu kwa wasanii wetu wote wa hapa kambini Nyarugusu.
Okay. Pia kuna swala lingine ambao watu wanazungumzia sana kuwa wanawake wa hapa kwetu mmefeli sana kimziki na mjitumi kama zamani. Hiyo inatokana na nini ama hiyo iko vipi?
Ni kweli. Yaani mimi pia kama msanii wa hapa kambini Nyarugusu na accept kwamba hilo swala ni kweli.
Okay.
Yeah, ni kweli, na kinachoturudisha nyuma sana, tunajifanya tunajua, tunajifanya tumeshamaliza, hatujitumi, hatushirikiani, hatusapotiani.
Okay. Yeah.
Yeah.
Inakuwa ni hivyo.
Yaani iko hivyo. Yaani hilo ni swala ambalo lipo na liko wazi, na kwa tukisema kwa sasa hivi ni kimya.
Na vipi kuhusiana na mashindano makubwa ambayo yako hapa ya NYARU Festival? I mean kuwa kuna kaka zako wawili ambao wanashindana, I mean Nyagoman na Follow Bugatti, wakidai kuwa kila mmoja tarehe 30 atamkanyaga mwenzake. Hiyo unazungumziaje wewe kama sister ambaye unafanya vizuri hapa kwetu?
Ya, mimi kwanza naweza nikasema hili swala lao ni swala ambalo tumeshalizoea na ni swala ambalo hawakuweza kulidumisha, japo mwanzoni lilikuwa limeshaenda viral.
Okay. Okay.
Ya Nyagomani na Follow, Nyagomani na Follow. Walikuwa tayari hapo kuna kitu kimeshatengenezwa sawa sawa na jinsi tulivyozoea Alikiba na Diamond, lakini halikuendelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vigumu tena wenyewe kutengeneza lile jambo na liwe kama lilivyokuwa zamani, ni vigumu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama ili swala ili jambo lingeendelea kuwa juu zaidi, kama wangeendelea kuwa kama zamani, ile kiki yao ingeendelea kuwa vile vile. Okay. Yeah, naweza nikasema hilo ni swala ambalo tumeshalizoea, umeona, lakini kikubwa wangeendelea kama walivyokuwa zamani. Yeah, vile tulivyokuwa tumezoea kile kipindi Follow amekuja akaja akawa on trending. Haya, Nyagomani akaja akawa on trending. Kwanza hilo swala lao sisi tumeshalizoea.
Okay.
Umeona? Wenyewe jambo la msingi. Kwanza nikikumbuka kipindi hicho, kipindi wa Follow na kina Nyagomani wana trending, mimi nilikuwa bado sijawa kwenye masuala ya muziki, nilikuwa kwenye masuala ya maigizo tu.
Okay.
Na sisi tuliokuwaga mashabiki kipindi hicho mpaka leo, sisi ndio tulikuwa tunawawekea pale uwiano, yani tunaweka kuta katikati yao, tunawashindanisha wenyewe.
Okay.
Kwa sababu sisi tumeshaamua kuwashindanisha, wangeendelea kuwa vile vile na ushindani.
Okay.
Yeah, lakini wenyewe tena wenyewe ukajikuta tena wamejiweka tena sehemu moja, wakati sisi tumeshawaachanisha huku tumeshaweka upinzani, na ndio uliendelea. Ndio ile mliona nyimbo yao, nyimbo gani ile? Kuna nyimbo hizi, nyimbo zao mbili hizi mpaka zikawekwa kwenye mashindano ya award ya mwaka jana. Yeah, zile pale zikafuatana, yani vile, lakini wenyewe tena wakaenda tena wakaelewana.
Yes, ile Bilombe na DK.
Ya Bilombe na DK, umeona. Sasa hivi tena ndo wanataka tena kutengeneza ile hali ya iliyopita tena waitengeneze wenyewe, ni ngumu sana.
Kwa huku kama vile wamefeli.
Mimi sina uhakika, lakini wenyewe wanawekea kwenye, ngoja tuone NYARU Festival.
Okay. Basi neno moja la kushia na mashabiki wa Alexander TV.
Mashabiki mimi nawapenda. Na nashukuru pia tena, nawashukuru sana tena kwa kuniombea.
Okay.
Ya, kama mnavyoniona afya yangu naijua mwenyewe. Ya.
Okay.
Nilikuwa ninaumwa ni homa tu. Yeah, japo wengine tushazoea, mwingine ameumwa zake homa, nilipewa sumu. Sumu, achana na sumu.
Sikiliza kwa mwenzako.
Yeah, tena msio mnaliongelea neno la sumu, mwe mnaliacha. Sumu. Sio neno hata la kuongea mbele ya jamii wa kusikia unaongea neno linaloitwa sumu. Ni ngumu sana. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema hivyo, mimi nawapenda sana. Yeah, na jambo la msingi yaani mimi sijui nikasema ni nini kinachosababisha mpaka leo mambo hayajakaa vizuri sana kivile. Lakini tunaangushana sana kwa upande wa wasanii wa kike. Hii niweke wazi. Tunaangushana sana. Tusapotiane. Yeah, tusapotiane. Tunawekeana bifu ambazo hazina maendeleo na sisi. Hatuendi mbele, hatufanyi nini sana, tunarudi nyuma. Umeona? Kwa sababu nikija nikikumbuka upande kipindi cha kina Rebo na kina Madam Teddy nilikuwa napenda sana, na japo kipindi hicho nilikuwa bado sijaingia. Nikizani leo nyimbo ya Madam Teddy na nani na Rebo bado inapigwaga mpaka leo. Umeona? Hawakuwaga na zile hali za bifu bifu za ajabu ajabu. Umeona? Sasa mimi nilikuwa naomba sana. Ya, nilikuwa naomba sana kwa wasanii wa kike. Jamani, acheni bifu ambazo hazina faida. Umeona? Bora hata bifu za kina Nyago na kina Folo zina faida, maana zile bifu zinaeleweka, yani zina kitu ndani yake. Acheni na mabifu bifu ya ovyo. Tushirikiane ndo jambo la msingi. Umeona? Kwa mimi naweza nikaongea hivyo tu kwa machache. Ya, kwa wale ambao hawafuatilii TV yetu pendwa ya Alexander TV, kama bado hujasubscribe, unaenda ukasubscribe mapema ili uwe wa kwanza kupata update za Alexander TV kila siku.
Ulikuwa nami na Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind the camera nilikuwa na kubwa la madui, I mean picha tuliupiga mwingi na Mrs Chocolate. Yes, unyama ulikuwa ni mwingi sana. Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau 31 mwezi wa 12, kuna unyama ambao utakwenda kufanyika kule. Kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.